DUNIA YA SIKU ZA MWISHO NA CHANGAMOTO KWA KANISA. Kama wahubiri na wahudumu tumejiandaaje kukabiliana nazo? Na mambo ambayo tulikuwa tunayatafakari pamoja ni pamoja na mambo ya development kwenye kukua kwa maendeleo kisayansi na kiteknolojia, namna ambavyo dunia ina spidi sana na maandalizi tulionayo kama Wakristo, tulionayo kama watu tunaomwamini Mungu. Dunia leo imeendelea sana, watu wanafanya mambo ya genetic engineering, masuala ya kufanya pandikiza vitu. Sayansi imeenda mahali mpaka watu wako tayari kuchukua DNA, kuchukua uhai au mbegu za mwanadamu wakachanganya na za mnyama, wanajaribu kuona kutatokea kitu gani. Lakini watu wameenda wanaweza sasa wadada watu wanaweza sasa kuzaa mtoto bila baba, na wasingehitaji kuolewa, kwa sababu kuolewa watawekwa chini ya, na wasingependa kuwa chini ya wanaume, na wanaenda kununua sasa mbegu katika vichupa huko, na wanajaribu kuuliza hii ni ya nani, na zimeelezewa pale kama mbegu za mihogo kwamba huu ni muhogo kibangameno, na unaelezwa kwamba huyu mwenye mbegu hii ni futi 6, futi 5, huyu ni mtu wa namna hii, na wananunua ile na wanaenda kujiwekea mimba. Nilikuwa najaribu kuwatafakarisha wahubiri kwamba hivi Mkristo ambaye ameenda na amejipandia mimba, na sijui kama wazee wa kanisa mlioko hapa mnatafakari, tutamtenga kama ni mzinzi hivi, tutamfanyaje? Na mchungaji umeletewa ofisini, mtoto amenunuliwa, eh? Mama ameleta mtoto, anasema kwa kweli Bwana ametubariki mtoto. Babake yuko hapa sasa, nilinunua kichupa. Unajaribu kufikiri dunia mahali inatupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Watu wanajaribu kukua kwa maendeleo hayo. Watu wanajaribu sasa hivi wako shua hata wenye ndoa za jinsia moja wanaweza akapata mtoto sasa. Sio tu kununua kichupa, lakini wanasayansi wanajaribu kufikiri kuwa na mashine kama zile zinazototolesha vifaranga vya broiler, wapeleke mbegu kunaweza vikatotolesha vitoto, na hata ndoa ya mashoga sasa inaweza ikawa na furaha ya kuwa na watoto. Jaribu kuimagine. Na wadada mlioko hapa wengi hamtaki kuolewa, na wakaka mlioko hapa pia hamtaki kuoa, na sijui mmepatwa na kitu gani. ABC zenu mlizonazo kwenye kuoa na kuolewa hazijawahi kuandikwa na Biblia. Sijui mmezitolea wapi. Mkiwa na vihela mnaona kama ukiolewa mnataka kuwa vichwa. Ni kukua kwa maendeleo. Na hayo madude yote nilikuwa nawaambia wenzangu yako nyuma madude moja hivi, mimi naliona kama pepo hivi, linaitwa haki za binadamu. Sasa hii kuna dunia zimeendelea huko zinasema mwanadamu yuko huru kufanya anavyojisikia. Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi hata wanaona mtu akioa dada yake pia ni sawa, ni uhuru wake, afanye anavyojisikia, asizuiliwe. Ukiulizwa kwa nini haki za watoto leo, mtoto asichapwe hata kama anafanya vibaya, kuna haki za watoto. Kwa na rafiki yangu mmoja yuko Ulaya anasema hata kuingia chumbani kwa watoto wake ni shida, kwa sababu utaomba pale, naweza kuingia wanangu huko, ni vitoto vya miaka 5, naweza kuingia, vinaweza vikawambia no, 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 usiingie. Nasema sawa tu. Sasa watu wana haki ya kusema kama tendo la ndoa sihitaji mwanaume, sihitaji mwanamke, naenda kununua toi, lisanamu, lipicha, li robot linaweza, naweza kusex nalo. Unajua kitu kilichonishtusha zaidi, inawezekana hata baadhi ya vyuo vikuu vya kwetu hapa nchini hayo madude yapo. Na you can imagine mtoto wako ameenda chuoni anafanya, na wameyaita jina baya kabisa. Hawa watu wanadharau baya sana, wanamdharau Mungu, wanayaita Christian sex toy, yani kuonyesha ni madude ambayo yana masaidizi. Na wengine wako hata kwenye ndoa, mama anafanya kazi Marekani, baba anafanya kazi South Africa. Wanasema sasa, ili uwe mwaminifu, nimekuletea zawadi ya toy, litakuwa linakusaidia wakati mimi sipo. Rubbish, yani ni takataka kabisa. Akili ya mwanadamu imeenda mahali. Sasa nilikuwa nawaambia wahubiri wenzangu, ndio tuko na hao watu na tunatakiwa tuwahubirie Injili. Hebu jaribuni kufikiri pamoja na mimi hiyo taabu mahali dunia tunaelekea. Piga picha na pamoja na mimi miaka 20 kama Yesu bado hajarudi, miaka 50 bado Yesu hajarudi. Wakristo wanataka kuishi na uhuru. Hata nyinyi mnaonisikia hapa mnataka uhuru, si ndio? Kuna watu hamna ndoa na mnaona kawaida kwa sababu mnataka nini? Uhuru. Bwana asifiwe. Kuna watu mnalijua neno la Mungu hamlifuati na ni Wakristo, mnataka nini? Uhuru.
Hata hamtoi zaka, mnataka nini? Uhuru. Yaani kwamba neno la Mungu litanihubiria, lakini wacha nijisikie. Najisikiaje? Hebu angalia jirani yako, mwambie hivi, unajisikiaje? Sema, yani ibada ni saa 10 leo jioni, lakini najisikia. Yani unataka uhuru, na unajua kabisa huo uhuru unaenda kuua ubinadamu. Na msione hizi nchi za kwetu Afrika zinataabika sana. Kwa nini zinataabika? Kwa sababu kuna mamikataba ya kimataifa na hayo madude yamo. Nyinyi mnaofanya kazi Wizara ya Afya mnajua hayo madude yamo humo ndani. Leo wanatoa misaada sijui kwenye masuala ya ukimwi, kwenye makundi maalum, unasikia wanagawa, wanafuata wale walioko kwenye hatari zaidi, madada poa, wengine wanapewa vilainishi huko, nasema tunawasaidia maana wako kwenye hatari na vitu kama, unajua wako kwenye mamikataba hayo ya kimataifa, hawawezi kujitoa humo ndani. Ndio mna vifurushi vya takataka. Ndio maana marais wetu wa Afrika wanajaribu kutumia lugha sio ya sheria, wanasema tutunze maadili yetu. Kwa nini? Behind huko anajua kuna mamikataba ya hatari hatari. Kanisa nalo lishavurugwa. Unajua dhambi ikishatengenezewa mlango kimataifa, mi nikihubiri hapa mnasema hajasoma huyu, hajaelimika, yaani huyu hajui. Unajua kuwa na wachungaji hao ambao hawajui teknolojia, haya mambo ni ya kawaida kabisa. Kwa najadiliana na mtu mmoja anasema sisi tunaweza kutumia haya matoi. Unajua vilikuwepo vile vidogo vidogo, mnavijua vile ambavyo vijana wanajichua navyo, wadada wanaviseksi navyo, viko humo vyo viko vimejaa huko vidude hivi. Sasa wameendelea mbele zaidi, na nikutana na kijana mmoja pale miaka hiyo nyuma kidogo, ananiambia imeandikwa kila mtu ajue kuuweza mwili wake, na mimi ndo nauwezea hapa. Basi jamani, nisihubiri, karibu ni matangazo.